Sasa ujio wa simu hizi ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali kwamba sasa hao maafisa waandikishaji wapate simu za kuandikishia baada ya kufundishwa. Maana yake sasa watakabidhiwa hizi simu na watasaini mkataba, wataanza hii kazi mara moja kuandikisha wanachama. Kwa hiyo simu hizi zote zitafungwa mfumo unaitwa IMIS, ambao ni mfumo ambao utaweza kupiga picha wakati huo mwanachama atakapofika na kaya yake, na vile vile utaweza kutuma taarifa za mwanachama kwenye mfumo mkuu au database ya taifa ambayo iko Dodoma na hapa mkoani. Kwa hiyo maana yake sasa baada ya hii kazi ya kukabidhi simu ikishatekelezwa, basi uandikishaji utafanyika kwa spidi sana, na tunaamini kabisa wanachama wataongezeka maradufu kwa kipindi kifupi sana. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba zoezi hili litatusaidia kujua taarifa au takwimu sahihi za wanachama wa CHF kwa kila kijiji, kila halmashauri na mkoa mzima kwa haraka kupitia mfumo huu wa IMIS ya CHF iliyoboreshwa. Kwa hiyo simu ambazo tunazikabidhi leo kwako mkuu ni simu 836. Kwa hiyo zitagawiwa hizi simu kwa hao maafisa waandikishaji kwa halmashauri zote. Kwa hiyo mgao tayari umeshatengeneza. Nadhani baada ya kukabidhiwa tutaanza hilo zoezi la kukabidhi mara moja.
Sawa, sasa tunapokea. Kwanza kupongeza uongozi wa mfuko wetu wa bima ya afya kwa maana ya NHIF, lakini na washirika wa maendeleo kwa maana ya GIZ pamoja na Benki ya watu wa Ujerumani kwa kuamua kutupa msaada mkubwa huu wa simu kwa maana ya PC 836 zenye thamani ya shilingi milioni 167 na laki mbili. Kama walivyoeleza mwanzo ni kwamba simu hizi sasa zinaenda kuongeza kasi ya usajili wa wananchi wanaojiunga au kaya zinazojiunga na mfuko wa CHF, Community Health Fund, lakini siku hizi inajulikana kama Improved Community Health Fund. Serikali ya awamu ya tano pamoja na jitihada ilizozifanya kwenye kuboresha miundombinu ya vituo vya afya na hospitali za wilaya, lakini bado imeendelea na mkakati wa kuhamasisha wananchi kushiriki au kuchangia kwenye mifuko ya huduma ya bima ya afya, kwa maana kwamba tunayo ile NHIF kwa maana ya wale ambao wako kwenye sekta rasmi, lakini tunayo CHF ambayo hii ni hawa wananchi wetu ambao wako kwenye hizo sekta ambazo sio rasmi. Na kama mkoa tuna matarajio ya kwamba tunahakikisha tunasajili kaya 360,000. Mmeona kwamba taarifa tuliyopewa kwa kuanzia mwezi Februari mpaka sasa hivi tumeshasajili wanachama zaidi ya 5,000 kwa kutumia hizi simu 30 tulizokuwa tunazo mwanzo. Sasa kwa simu 836 tunaamini zinaenda kuongeza wigo na kasi ya usajili, kwa maana kwamba zinaenda kwa ngazi ya vijiji hadi mitaa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wataalamu wetu wale watendaji walioandaliwa na waliopata mafunzo kuzitumia hizi simu kuhakikisha tunafikia malengo kwa wakati. Na mimi nitataka kupewa taarifa kutoka kwa mratibu wa mkoa kila mwezi usajili ni idadi ya watu wangapi wanasajiliwa, na ikiwezekana hata tukavuka lengo, kwa sababu tunachokitaka ni kwamba wananchi wetu wawe wamezoea, wawe na utamaduni wa kutumia bima ya afya. Na maana yake ni nini? Ni kwamba unakuwa umechangia pesa yako mapema, pale unapougua hata kama hauna pesa, ile kadi yako inakusaidia. Kwa hiyo mimi ninapongeza sana washirika wa maendeleo, lakini pia na mfuko wetu wa NHIF kwa kuona tunakuja na facility, na kama walivyosema ni faida kubwa. Sasa takwimu za yule aliyesajiliwa zinapatikana kwa majina, lakini hata picha yake unaweza kuipata, lakini unaweza kucontrol kujua ni kiasi gani cha pesa kimeingizwa, ni idadi ya ngapi ya wanachama wameingizwa, na hiyo sasa inatusaidia kama waratibu kwa ngazi ya mkoa kuwa na takwimu sahihi. Na kwa utaratibu huu nina imani pengine tunapofika mwisho wa mwaka huu tunaweza tukawa tumeenda zaidi ya kaya 360,000 hata kufikia kaya 500,000 kama itawezekana. Wito wangu ni kwa wananchi kuitumia hii fursa vizuri na watendaji wetu kuhakikisha wanapata takwimu sahihi na kuziweka kulingana na mafunzo waliopewa ili tuweze kuwafikia wananchi wote katika utoaji wa huduma ya afya.
Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.